Madhabahuni. Dakika moja ya ombi la moyoni, kila mmoja mahali ulipo, ombi la moyoni, mwambie Bwana, niandae kwa ajili ya madhabahu yako. Ukawe nasi e Mungu wetu, tukalisikie neno lako likalete uhai ndani ya moyo wa kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Madhabahu, eneo la kupokea majibu ya maombi. Madhabahu, eneo la kupokea majibu ya maombi. Kama unapenda kuandika, andika kitabu cha Walawi sura ya 6 fungu la 13. 6 Walawi fungu la 13. Ninasoma Kiswahili cha kisasa. Anasema moto utaendelea kuwaka daima juu ya madhabahu bila kuzimishwa kamwe. Ukirudi nyuma kwa muda wako kuanzia fungu la 12 utaona maelekezo ambayo Mungu anaweka hapo ili waweze kuwasha moto katika madhabahu. Hii ni ishara muhimu sana katika habari ya majibu ya maombi yetu. Nikukumbushe mambo haya maana huenda kuna mtu ambaye anatazama kwa mara ya kwanza. Katika maandiko matakatifu, madhabahu ni mahali ambapo watu wa wanadamu walikutana na Mungu kwa ibada, sadaka na maombi. Kwa hiyo usije ukawa na ile picha tu ya madhabahu ambayo ni kama sehemu imejengwa namna hii. Hapana. Ile sehemu ni ishara. Leo hii madhabahu inaweza kuwa moyo wa mtu anayemtafuta Mungu kwa bidii, au mahali pa maombi, sehemu iliyotengwa kwa ajili ya kuongea na Mungu. Tunapoongea habari ya madhabahu ambazo sio za kimungu katika maisha yetu, katika familia zetu, katika koo zetu, si lazima iwe ni mti uliotengenezwa, sio lazima kawe ni kajumba ka ibada, la hasha. Watu ambao katika mioyo yao wanaamini ya kwamba balaa na mikosi yao itarekebishwa kwa ibada za mizimu, wana madhabahu katika familia zao. Ili kuziondoa ni kuondoa dhana ya mafanikio kwa ibada ya mizimu na kupeleka dhana ya mafanikio kwa Mungu aliye hai. Jenga madhabahu ya Mungu katika maisha yako. Madhabahuni ni eneo ambapo sauti ya mtu hupaa juu na sauti ya Mungu hushuka chini. Haleluya. Narudia tena, madhabahuni ni eneo ambapo sauti ya mtu hupaa kwenda wapi jamani? Kwenda juu, na sauti ya Mungu inashuka. Ni eneo la kuambizana wewe na Mungu, mnajadiliana kitu fulani. Sasa sikiliza. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 fungu la 8 mpaka la 9, Biblia inasema neema yangu inatosha. Inaanza na hii sentensi. Maana yake ni nini? Katika maombi tunayoomba, ni katika madhabahu pekee tunakwenda kupata majibu ya maombi yetu. Lakini hapa naomba akili yako isikilize vizuri ili Mungu akusaidie uweze kupata baadhi ya majibu unayoyatafuta. Tumejifunza wakati mwingine ya kwamba majibu ya Mungu yako matatu, lakini leo nakuambia majibu ya Mungu yako manne. Na katika manne haya atakujibu madhabahuni. Jibu la kwanza ambalo wengi sana huenda ndilo ambalo tumelizoea. Jibu la kwanza ni hapana. Hatujalizoea hili, hatulipendi. Ni hapana. Kwa nini Mungu anasema hapana? Sikiliza vizuri. Wakati mwingine Mungu hujibu maombi yetu kwa kusema hapana. Sio kwamba hatupendi, ila ni kwa sababu anatupenda. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au arudie tena. Amesemaje? Kwa kuna saa hapana inamaanisha upendo, na utaipokea madhabahuni. Wakorinto wa pili nimekuambia iandike, utasoma kwa muda wako, sura ya 12 fungu la 8 mpaka la 9. Ni Mtume Paulo ameomba, yeye anaombea wenzake wanapona. Mpaka handkerchief iliyotoka katika mikono ya Paulo ikiwekwa kwa mgonjwa anapona. Ila yeye anasema nina mwiba, nimemuomba Mungu mara tatu, amesema hapana. Ndipo anasema neema yangu inatosha kwa ajili yako, maana uwezo wangu hukamilishwa zaidi katika udhaifu. Sitasoma yote, kuna kitu natamani ukibebe hapa. Kuna vitu tumemuomba Mungu, tumemwambia Mungu nisaidie.
Tumesema Mungu ondoa. Wakati mwingine Mungu amesema hapana, siondoi. Unatakiwa ubadilishe ombi. Badala ya kulalamika, mwambie nipe neema ya kubeba. Haleluya. Unasema sasa mchungaji, kwani Mungu hawezi kuondoa? Anaweza kuondoa, lakini sentensi ni muhimu sana. Paulo akaambiwa nguvu zangu zinadhihirika katika udhaifu wako. Wakati mwingine kumwambia Mungu niondolee kitu ni kana kwamba umemwambia niondolee neema. Kuna baraka za kimungu zikiwa kwako, inabidi upewe udhaifu ili kubeba baraka. Huwa hatutakagi hiyo kitu hiyo, ila inabidi iwe hivyo. Jibu la pili la kimungu ni bado. Wakati mwingine Mungu hasemi ndio wala hapana, bali anatuambia tusubiri. Hili ni jibu la subira linalofundisha imani na uaminifu. Utasoma kwa muda wako Mithali 8:34. Anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, kwenye madhabahu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Wengine wakati wa kusubiri wanatafuta njia mbadala, anakwenda kwa waganga, anakwenda kwa njia nyingine. Subiri katika malango ya Bwana, nenda katika ibada. Wakati mwingine kusubiri sio Mungu amesema hapana, ila anakuambia subiri kidogo, subiri kidogo, kuwa na subira. Umekuwa na spidi sana, subiri mwanangu. Habakuki 2:3, maono haya yanangoja wakati wa kufaa. Kuna vitu tunavihitaji Mungu atuletee, ila sio wakati wa kufaa. Namba tatu. Jibu la tatu linafanana na la pili. Linasema komaa kwanza. Linasemaje? Komaa kwanza. Wakati mwingine Mungu anachelewa kujibu kwa sababu bado hatujakomaa kupokea kile tunachoomba. Bado hatujakomaa. Kwa acha Mungu akuingize kwenye ukomavu. Waisraeli wakati wanatoka Misri wanakwenda Kanaani, kulikuwa na shortcut ambao wangepita siku 7 wangeshafika. Lakini Mungu anawapitisha safari ndefu sana ya miaka 40. Wangepitishwa safari ya siku 7, hawana uwezo wa kupigana, hawana uwezo wa kukabili maadui. Inabidi wapitishwe safari ndefu, wakutane na vikabila vidogo vidogo, waanze kupigana navyo, ili siku wakikutana na wana wa Anaki wana nguvu za kiroho za ushindi. Mungu wakati mwingine anakupitisha ili uwe na subira, anakusubirisha wakati fulani, lakini kuna wakati mwingine anakuambia komaa kwanza. Kila tatizo linalokuja linakupa misuli ya kupambana na tatizo kubwa zaidi. Tujifunze kushukuru zaidi kuliko kulalamika. Mungu atusaidie sana. Rafiki yangu, jibu tunalopenda walio wengi ni jibu la ndio. Wakati mwingine ni kweli Mungu hujibu ndio. Hili ni jibu la furaha kwa waombaji wengi. Nami nimeamua nilifanye la mwisho. Hili ndilo jibu ambalo katika mimbari zetu tukiita wito watu wanatamani kulisikia. Lakini Yesu amesema unaposali usisahau mapenzi yako yafanye nini? Yatimie. Ongea vya kwako vyote, lakini mapenzi yako yatimie. Hana alipokea jibu la ndio katika madhabahu. Utasoma histori kwa muda wako, napenda ubebe hiki kikusaidie. Mungu alishamjibu Hana ndio, kwa kuwa kwa Mungu hakuna future, kila kitu ni present. Imani ni kuwa na hakika ya mambo ya ni bayana mambo yasiyofanya nini, yasiyoonekana. Kwa kila kitu kipo tayari. Lakini kwa nini ilibidi aende kwenye madhabahu? Akaenda madhabahuni, watu wote wameshaondoka, yuko peke yake, anasema na Mungu wake, analia, hawezi kutamka mdomoni, amenyanyaswa kwa kukosa mtoto, ametukanwa vya kutosha, amejua pa kupeleka mzigo wake. Ndipo anakuja mtumishi wa Mungu. Hakuona roho ya Hana, ila alianza kumdhania. Nataka nikwambie leo, usijisikie vibaya ukidhaniwa vibaya, ni kawaida. Jifunze kujibu ukidhaniwa vibaya. Anamwambia, we mwanamke umelewa, mlevi. Mama anamjibu, anamwambia, hata kama watu wanakunywa lakini sio saizi. Haya masaa sio ya pombe. Anasema, kwa hiyo una shida gani? Mbona naona mdomo unacheza lakini huongei chochote? Anasema, mtumwa wako ana mzigo. Ana mzigo. Mzigo gani? Akausema. Na mimi nimefunga notes zangu wakati ndugu zangu wanajiandaa kuja. Sikiliza hapa. Alichojibu Eli ni moja tu. Bwana akupe haja ya moyo.
Waombaji wengi hawapokei kwa sababu wamejiwekea akilini mwao, ili nipokee mpaka mchungaji aniwekee mikono. Neno moja tu, Bwana akupe haja ya moyo wako. Alipoliamini mimba ikashika. Amini. Ndiyo yako ipo, mgogoro ni mashaka yako. Naomba tusimame. Ikiwa umeandika maombi yako mahala fulani kwenye karatasi, yalete hapo. Wimbo huu tunaoimba sasa tuimbe kwa moyo, na kuna kitu Mungu anakwenda kufanya katika maisha yako. Leta maombi yako kwa haraka sana. Leta maombi yako kwa haraka, weka hapo. Na ikiwa una sadaka yako ambayo unasema leo nahitaji kumwabudu Mungu kwa njia ya matoleo, weka pia. Kuna box letu la maombi la sadaka liko hapo. Kule kwenye vituo hivyo hivyo, pokeeni maombi ya watu, tunakwenda madhabahuni.
Miguuni pake Yesu,
Maneno yake tamu,
maneno yake tamu,
pahali palipo heri
pahali palipo heri,
niwepo kila siku.
niwepo kila siku.
Miguuni pake Yesu
Miguuni pake Yesu,
nakumbuka upendo
nakumbuka upendo
na hisani vyake kwangu
na hisani vyake kwangu
vimenivuta moyo.
vimenivuta moyo.
Twende fungu la tatu. Unibariki Mwokozi,
Unibariki Mwokozi,
ni miguuni pako,
ni miguuni pako,
unitazame kwa upendo,
unitazame kwa upendo,
nione uso wako Bwana.
nione uso wako.
Nipe Bwana nia yake
Nipe Bwana nia yake
ili ionekane.
ili ionekane.
Nimekaa na Mwokozi.
Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.
Rudia, nipe Bwana nia yake.
Nipe Bwana nia yake ili ionekane. Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.
Baba, hatuna haki nyingine isipokuwa haki ya Kristo Yesu. Kupitia haki hii kila mmoja akapokea majibu ya maombi sawasawa na hekima yako. Tumekata tamaa tukakosa subira, tusaidie. Uliposema hapana tulikasirika, tusamehe. Ninakusihi mfalme wa amani, tupe mafunuo ya moyoni madhabahuni, ili tukajua ya kwamba unatupenda hata pale majibu yanapochelewa. Namleta katika mikono yako tena mtumishi wako Mchungaji Munene, atakaposimama wewe mwenyewe ukaweke ndani yake maneno yako. Acha watu wasikie neno lako na kutwa kwako kabla hujafunga mlango wa rehema. Neema yako inatosha. Kristo ndiye haki yetu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.